Sura ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 16. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 mpaka wa 16. Neno la BWANA likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee nakuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee nakuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama BWANA Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope. Sema usiogope. Enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa BWANA Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile BWANA atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la BWANA alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Zaburi sura ya 20. Zaburi sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la BWANA linasema, BWANA akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Ujumbe unasema BWANA akujibu siku ya dhiki. BWANA akujibu siku ya dhiki. Katika Wafalme wa Kwanza ambapo tumeangalia habari ya Eliya na namna ambavyo Mungu alimtuma kwenda kwa yule mwanamke mjane wa Sarepta, tumeona namna ambavyo huyu mama alikuwa kwenye kipindi cha dhiki. Tunapozungumzia dhiki, maana yake ni kipindi ambacho unakuwa kwenye majaribu makali, ni kipindi ambacho unakuwa kwenye changamoto, ni kipindi ambacho unakuwa kwenye maumivu, ni kipindi ambacho unakuwa haujui kitu gani kinachokwenda kutokea kwenye maisha yako. Na Biblia inasema kwamba kuna siku ya dhiki. Maana yake kuna wakati kwenye maisha kila mtu anakuwa tu na zile changamoto za kawaida, unakuwa tu na mambo unakutana nayo ni ya kawaida tu. Lakini huwa kuna siku ambayo changamoto zote sasa zinakuwa kali zaidi, mambo yanakuwa magumu zaidi, yaani kama ni kuchanganyikiwa ndio unachanganyikiwa zaidi. Sasa Biblia inasema ile ni siku ya dhiki, ule ni wakati wa dhiki. Lakini pamoja na kwamba ule ni wakati wa dhiki, Mungu ameahidi kitu kimoja kizuri sana ambacho nataka ukifahamu leo. Anasema kwamba BWANA akujibu siku ya dhiki. Kwa lugha nyingine ni kwamba ile siku ya dhiki ni siku ambayo Mungu anakujibu. Ile siku ya dhiki sio siku ya wewe kufa, hapana. Sio siku ya wewe kushindwa, hapana. Sio siku ya wewe kuanguka, hapana.
ila ni siku ambayo Mungu anakujibu. Ni siku ambayo anazikumbuka sadaka zako zote. Ni siku ambayo anakupa haja ya moyo wako. Sasa kwenye mfano wa kwanza tunamuona huyu mwanamke mjane ambaye alikuwa na mambo yamemzonga. Kwanza alikuwa ni mjane, hakuwa na mume. Cha pili, hali ya uchumi ya nchi ilikuwa ni mbaya. Cha tatu, hali ya mazingira ilikuwa ni mbaya, kwa sababu hapakuwa na mvua, mvua haijanyesha muda mrefu. Kwa hiyo hawawezi kupanda na hawawezi kuvuna. Lakini pia akiwa kwenye mazingira hayo hayo akapata mgeni. Sijui kama umewahi kuwa kwenye mazingira ambayo wewe mwenyewe unahitaji mtu akupe pesa, wewe mwenyewe unahitaji mtu akuombee, wewe mwenyewe unahitaji mtu akusaidie, alafu anakuja mtu anataka wewe ndio umsaidie. Anakuja mtu anakuambia niazime kiasi fulani cha pesa, unamwangalia vizuri, wewe ndio una shida ya kusaidiwa pesa, alafu anakuja mtu anataka wewe ndio umsaidie. Wewe una shida ya chakula, alafu wanakuja mgeni, wanakuja wageni kwako, unajiuliza hivi kweli hiki chakula nilikuwa nataka tukile mwezi mzima mimi na watoto wangu, hawa wageni waliokuja tunakula leo kinaisha chote, wakiondoka mimi nabakije? Kwa unapiga mahesabu, unaona sasa changamoto hapa ndipo zimefikia kiwango ambacho sijui la kufanya. Sasa huyu mwanamke akiwa kwenye mazingira hayo, akaja Eliya. Eliya akamwambia, nenda ukanitengenezee mkate. Yule mama akaongea sentensi moja ya ajabu sana kwamba ninaokota kuni mbili, niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tuule tukafe. Huyu mama anasema ninatafuta kuni nikapike chakula nile mimi na mtoto wangu ili tufe. Kila mtu aliyeko hapa, hakuna mtu ambaye huwa anasema nataka nile alafu nife. Kila mtu anakula ili aishi, si ndio? Lakini huyu mwanamke amefika kwenye mazingira ambayo anaona kabisa kwamba ninakula alafu baada ya kula nasubiria kufa. Sasa kama unakula alafu baada ya kula unasubiria kufa, kwa nini tu usiache kula? Kuna wakati unafika hata kama unataka ufanye kitu fulani, hata kama unaingia kwenye mtihani, ni mwanafunzi, unasema naenda tu kufanya, lakini mimi najua nimeshafeli. Sasa utajiuliza kwa nini anaenda kufanya ule mtihani? Yuko kwenye dhiki, anafika sehemu anasema ngoja tu nifanye hii biashara, lakini kabisa anajua hatafanikiwa, ila anasema ngoja tu nifanye. Anajua kabisa sitafanikiwa kwa sababu yuko kwenye dhiki. Huyu mama anasema tunaingia tupike tule ili tufe. Kuna wakati mtu anakuwa kwenye dhiki anatamani afe. Utamwona anatembea, anakuja kwenye ibada, lakini anasema ningekuwa naweza kufa. Na Wakristo wengi wapo wengi tu. Anatamani hata ajiue, ila anajua sasa nikijiua siendi mbinguni. Kwa anakuwa basi tu, anaona basi tu. Lakini anatamani afe. Wapo tu, wapo makanisani. Yuko kwenye dhiki kiasi kwamba anatamani afe. Huyu mama alikuwa tena haogopi kifo wakati huo. Anasema nataka nipike chakula nile afu nikae nisubirie kufa. Kuna watu wanafika mazingira anatamani kabisa atoke kwenye ndoa, anatamani kabisa. Kwa nini? Dhiki zimemzunguka. Sasa anasema hapa ni afadhali tu mambo yaharibike. Kama ni biashara anatamani iharibike. Yuko kwenye dhiki, ameshachagua matokeo mabaya. Mnanielewa? Ameshachagua matokeo mabaya. Wakati huyu mama akiwa kwenye haya maamuzi ya kwamba nataka nipike chakula nile nife, Mungu akamjibu kwenye hii siku ya dhiki. Akamjibu kwa njia gani? Akamtuma Eliya. Eliya akaenda pale na neno la Bwana. Huyu mwanamke hakuwa amemwomba Mungu. Huyu mwanamke hakuwa amemwambia Mungu, ninaomba sasa nataka kufa. Hapana. Na wala huyu mwanamke hakuwa amemlalamikia Mungu. Hakulalamika. Wengi hapa kama ukibakiza chakula cha mwisho, Mungu atakuwa na hali ngumu. Kwa sababu utamlaumu asubuhi mpaka jioni, utahisi yeye ndo amesababisha. Kwamba hivi kweli Mungu, nimekukosea nini Mungu mpaka tunaenda kufa hivi mimi na watoto wangu? Yaani Mungu ndo yaani unajua watu waliomo makanisani kila akikutana na changamoto Anasema hivi, Mungu, nimekukosea nini? Yaani wa kwanza kuulizwa anakuwa Mungu. Yaani utahisi Mungu yeye sasa ndiye aliyesababisha wewe ukutane na hizo changamoto. Utahisi Mungu ndiye amesababisha chakula chako kiishe. Ulikila wewe mwenyewe, hakula Mungu. Kama ni pesa uitumia mwenyewe. Sasa lakini ukikutana na changamoto unaonekana kama vile Mungu ndiye alikuja akachukua zile pesa zako akakuibia. Unaanza kumlalamikia Mungu. Ashukuriwe Mungu, huyu mama mjane yeye hakulalamika, ila alikubali tu matokeo. Lakini wakati huo huo Mungu akaleta majibu. Japokuwa hakuomba, japokuwa alikuwa ametulia, Mungu akaleta majibu. Eliya akaja. Eliya hakuja na chakula. Eliya hakuja na unga. Kuna watu mnakuwa hapa kwenye mapito, unatamani atokee mtumishi aje na pesa. Mungu anaona hauhitaji pesa. Unakuwa kwenye mapito, unatamani aje mtu kwa namna fulani ya kukusaidia. Mungu anaona hauhitaji msaada wa kawaida. Mungu anaona unalihitaji neno. Haleluya. Eliya hakuja na unga, hakuja na mafuta, alikuja na neno. Anaenda kwa mwanamke ambaye yuko kwenye wakati mgumu, lakini anaenda na neno. Ezekieli, Mungu alimpeleka kwenye bonde lenye mifupa, akamwambia itabirie hii mifupa, iambie isikie neno la Bwana. Japokuwa ni mifupa mikavu sana, lakini neno la Bwana likija itainuka tu. Kwa hiyo Eliya akaenda kwa huyu mwanamke, japokuwa ana unga wa mwisho, japokuwa ana mafuta ya mwisho, Mungu akasema hicho hicho kidogo alichonacho nienda kutamka neno pale. Kwa hiyo Eliya anaenda na neno kwa ajili ya huyu mwanamke. Yesu akiwa na wanafunzi wake wamebakiza mikate mitano na samaki wawili. Alafu kuna umati mkubwa sana wana njaa ya siku tatu wako mahali pale. Yesu akasema leteni hivyo vidogo mlivyo navyo. Unaweza ukawa na kitu kidogo unakidharau, kiungamanishe hicho kidogo na neno la Mungu. Kwenye Ufunuo 3:8, Ufunuo 3:7-8 anasema nimekufungulia mlango ambao hapana awezaye kuufunga, kwa sababu unazo nguvu kidogo. Unaweza ukawa na nguvu kidogo umebakiza, ziungamanishe na neno la Mungu. Haleluya. Kwa sababu si kwa nguvu zako tena, ila ni kwa nguvu zake yeye aliye juu. Hatuyawezi mambo yote kwa nguvu zetu, tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Kwa hiyo sio kipimo cha nguvu zangu, ni kipimo cha nguvu zake. Kwa kama umebakiza nguvu kidogo, ziungamanishe na nguvu za aliye juu ambazo hazina mwisho. Amen. Kwa huyu mwanamke Eliya anampelekea neno. Sasa kwenye Zaburi 20 Biblia inasema kwamba Bwana akujibu siku ya dhiki. Kwa lugha nyingine ni kwamba siku ya dhiki sio siku ya wewe kuangamia, ni siku ya wewe kujibiwa. Siku ya dhiki sio siku ya wewe ambao unakwenda kufa, hapana. Ni siku ambayo wewe unakwenda kujibiwa. Wana wa Israeli wakiwa Misri, mateso yalivyokuwa makali zaidi, ndio ilikuwa kipindi ambacho Mungu anakwenda kuwaokoa. Wakati mwingine unaweza kuona mateso yamekuwa makali zaidi, ukafikiri ndio Mungu amekusahau. Hapana, ndio wakati Mungu anakuja kukuokoa. Ndio wakati Mungu anatuma msaada wake kutoka patakatifu pake kukutoa mahali ulipo, kukutoa mahali ulipo. Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume sura ya 16. Mstari wa 24 na wa 25. Ngoja tuanze mstari wa 22. Anasema makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Haleluya. Paulo na Sila walikamatwa wakafungwa baada ya kuhubiri Injili, wakaenda wakapigwa kwa bakora, wakapigwa mapigo mengi, alafu wakawekwa gerezani, wakafungwa kwenye chumba cha ndani, Wakafungwa miguu yao kwa mkatale. Walikuwa kwenye dhiki, walikuwa kwenye maumivu, lakini pamoja na kwamba walikuwa kwenye maumivu, hawakulaumu wale waliowapiga, hawakuanza kulaumiana wao kwa wao. Watu wengi wakiwa kwenye dhiki wanaanza kulaumiana wao kwa wao, mnaanza kulaumiana ninyi kwa ninyi. Mama anawalaumu watoto, watoto wanamlaumu mama, mama anamlaumu baba, baba anamlaumu mama. Unaofanya nao biashara mnaanza kulaumiana nao. Ukishaanza kuona lawama inaingia, ujue shetani anataka upoteze muujiza wako. Amen. Paulo na Sila japokuwa walikuwa wamepigwa hawakulaumu. Paulo hakumlaumu Sila, wala Sila hakumlaumu Paulo, wala hawakuwalaumu wale waliowapiga, wala hawakuanza kusimama na kusema shetani tunakukemea. Hapana, walianza kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu. Kwa sababu gani? Walijua tuko kwenye dhiki, lakini ndio siku ya majibu yetu. Amen. Walijua tuko kwenye maumivu, lakini ndio siku ya majibu yetu. Na kama ndio siku ya majibu yetu, hatutakiwi kuanza kuhuzunika, tunatakiwa tuanze kumfurahia Bwana. Hatutakiwi kuanza kulalamika, hapana. Tunatakiwa tuanze kumtukuza Bwana, kwa sababu hii siku ya dhiki ni siku ambayo Mungu ameahidi kutujibu katika siku hii. Ni siku ambayo Mungu ameahidi kuleta wokovu katika siku hii. Ni kweli katika namna ya nje kunakuwa kuna mateso, kunakuwa na maumivu, lakini Biblia inasema hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Kama tunaenenda kwa imani, maana yake vile ambavyo Mungu ameahidi kufanya ndivyo atakavyofanya. Dhiki iwepo, lakini Mungu anaachilia muujiza, anaachilia ushindi kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati unapokuwa katika dhiki, sio wakati wa kukata tamaa, hapana, ni wakati wa kumsifu Mungu. Ukitaka kujua kama wewe ni mtu wa kumsifu Mungu, angalia wakati changamoto zinapoongezeka unafanya nini. Ni rahisi kila mtu kumsifu Mungu mambo yakiwa mazuri. Na kumsifu Mungu sio kuimba na kucheza eti kwamba una sauti nzuri. Paulo na Sila walikuwa wamepigwa, walikuwa na maumivu. Najua sauti ya hapa haikutoka vizuri, hapa hamna sauti ya kwanza wala ya pili, ila kuna kumsifu Mungu, kumwambia wewe unastahili kuabudiwa, wewe ni jemedari, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu ambaye hata sasa ni Ebeneza, hata sasa unatushindia, hata sasa umetupa pumzi ya uhai. Japokuwa tuko kwenye maumivu, lakini bado tuna uhai, bado tuna nguvu, bado sisi ni watumishi wako, bado sisi ni watoto wako, bado sisi tumebarikiwa, bado sisi wewe ni Mungu wetu, wewe ni mchungaji wetu. Wakaanza kumsifu Mungu, na walipokuwa wanamsifu Mungu wakati ule, Mungu hakutuma malaika, Mungu hakutafuta njia, alishuka Mungu mwenyewe, misingi ya gereza ikatikisika, mahali pale ikatokea mabadiliko, vifungo vyao vikafunguka vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alishuka Mungu mwenyewe mahali pale. Mungu alishuka siku gani? Alishuka siku akiwa kwenye dhiki, alishuka siku akiwa kwenye maumivu, alishuka siku akiwa wanajisikia vibaya, wakasema tutamsifu Mungu. Miili yetu inasikia maumivu, lakini roho zetu zinamfurahia Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Bwana akujibu siku ya dhiki. Bwana akujibu siku ya mateso. Bwana akujibu siku ambayo kila kitu hakiendi, ndio siku ya muujiza wako. Ndio siku ambayo unakwenda kuona uponyaji wako. Siku ambayo inaonekana unakwenda kufa, ndio siku ambayo unakwenda kuinuliwa. Siku ambayo inaonekana kabisa sasa hapo hautoki, ndio unakwenda kutoka. Yesu alimkamata akampeleka juu ya mlima, wakataka wamtupe, wakaona anapita katikati yao. Kwa sababu ile siku ambayo wanafikiri unakwenda kushindwa, ndio Mungu anakuinua. Amen. Amen. Wana wa Israeli walikuwa wakikutana na changamoto, wanaanza kumlalamikia Musa, wanaanza kumlalamikia Mungu. Hawakujua njia za Mungu. Amen. Hawakujua njia za Mungu. Kwa nini? Mungu alikuwa anaruhusu yale mambo magumu wakutane nayo ili wao wamsifu Mungu. Mungu anapendezwa na imani. Ukimsifu Mungu wakati mambo yote yako vizuri, haionyeshi una imani ya kumwamini Mungu kiasi gani. Lakini ukimsifu Mungu kipindi ambacho kila kitu kinaonekana kiko tofauti, afu ukaendelea kumsifu Mungu, Mungu anapendezwa na ile sifa. Haleluya. Waebrania 13 mstari wa 8 Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maanake mambo yakiwa mazuri Yesu ni yule yule, mambo yakiwa mabaya Yesu ni yule yule, mambo yakienda chini Yesu ni yule yule, mambo yakienda Yesu ni yule yule. Kwa kama alisema yeye ni mponyaji, yeye ni mponyaji. Nikiwa nina afya ni mponyaji, nikiwa nina maumivu ni mponyaji. Kama alisema nimebarikiwa, mambo yawe vizuri bado nimebarikiwa, Sio wakati wa wewe kulaumu, sio wakati wa wewe kulia, sio wakati wa wewe kuhuzunika. Hapana, ni wakati wa wewe kufurahia Bwana, kwa sababu amekuweka wakati huo ili upate kujua kwamba yeye ndiye Mungu anayetawala, yeye ndiye Mungu ambaye hakuna lisilowezekana kwake, yeye ndiye Mungu ambaye hazuiliwi na mazingira. Hata kama mazingira yameonekana yako kinyume kwa namna gani, bado Mungu anaweza akaingilia mahali pale akaleta wokovu na akaleta ushindi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akujibu siku ya dhiki. Bwana akujibu siku ya dhiki. Watu wengi wanapoteza miujiza yao kwa sababu Mungu akisema neno alafu mazingira yakaenda tofauti, wanasema basi, kwa nini ulitutoa Misri sasa? Si ungetuacha tukafia kule? Mungu anashangaa, anasema hiyo bahari nimeiweka ili niwaangamize maadui zenu na nyie mpate kujua kwamba mimi ni Mungu ambaye naweza nikatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Unajua kila mapito unayopitia Mungu anataka umjue kwa namna nyingine tena. Haleluya. Kwa hiyo ukiona mapito yanakuja mbele zako, anza kumsifu Mungu. Kina Paulo wasingejua kama Mungu anaweza akaachilia tetemeko akatikisa misingi ya gereza kama wangekaa kimya, lakini walipomsifu Mungu wakajua, hivi kumbe Mungu sio tu kwamba tunaweza tukahubiri akaponya. Hata sisi tukiwa tumefungwa anaweza akatufungua. Wakati mwingine wakikutana na jaribu watakuwa na ujasiri. Kinachosababisha kila ukikutana na jaribu unaogopa ni kwa sababu gani? Unakwepa. Haleluya. Unakwepa. Ukikutana na changamoto hii umeshakimbilia kwa watu. Mungu apate nafasi, umeshaanza kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyejaa sifa huwa halalamiki. Ushaanza kuona unalaumu watu, ujue wewe hujajawa sifa. Haleluya. Kwa sababu mtu anayemsifu Mungu wakati wote, wewe ukinikwamisha mambo yangu, mimi sitakuwa na haja ya kukulaumu kwa sababu sikutegemei wewe unifanikishe, namtegemea Mungu. Kwa wewe kama nilikupa pesa zangu ukazipoteza, sitakulaumu. Mimi namwambia Mungu nakushukuru. Haleluya. Kwani mimi namtegemea nani? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unamlaumu mtu, maana yake ulikuwa unamtegemea. Ukiona unajilaumu wewe mwenyewe, ujue ulikuwa unajitegemea. Mnanielewa? Mtu anayemtegemea Mungu hawezi kuwa na lawama, hawezi kuwa na manunguniko. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi naishi kwa ajili ya Kristo. Nikishindwa sio shida yangu, ni Kristo. Watu wakinicheka sio shida yangu, ni Kristo. Na Kristo ameniambia sitashindwa, ila katika mambo yote nitashinda na zaidi ya kushinda. Kwa sitamsaidia Yesu kutafuta ushindi, ila nitaendelea tu kutamka kwamba mimi ninashinda na zaidi ya kushinda. Wakati watu wote wanakuona umeshindwa, wanashangaa, wakija kukuangalia wanakuta uko katikati ya moto unatembea na uko peke yako. Haleluya, haleluya! Wakati watu wote wanajua umeshakufa, sema yule tuliwatupa kwenye moto wameshakufa, wanakuja kuangalia, wanakuta wako hai, wanatembea, hawana shida, hata harufu ya moto haikuwapata. Bwana Yesu asifiwe. Hata tu nikwambie, kile kipindi ambacho watu wote wanajua umeshindwa, waga ndio siku ambayo unashinda. Kile kipindi watu wote wanajua umekufa, mpaka wanasema umekufa, waga wanakuta huko. Haleluya! Kila ule wakati ambao watu wanajua biashara yako sasa ndio imefia hapo, waga wanakuta sasa ndio inaendelea mbele. Haleluya! Acha watu wakuseme vibaya. Amen. Kwa sababu baadaye wataona utukufu wa Mungu. Acha watu wakudhihaki. Acha watu wakudhihaki. Yesu alimwambia shuka msalabani, hakushuka. Akasema subirieni siku ya tatu. Hakushuka. Haleluya. Alijua ipo siku ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku ya dhiki ndio siku Mungu anaachilia majibu yako. Kwa hiyo usikate tamaa, usiwasikilize watu. Ukiwa unawasikiliza watu kila siku utakuwa unabadilika. Utafanya hili leo, watakuja watakushauri. Hilo unalofanya, hatujui kama utafanikiwa. Kesho utageuka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe utakuwa mwaka mzima unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki, unaenda kanisa hili unahama, unaenda kanisa hili unahama. Wewe utafute kanisa, utafute Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Usikimbie majaribu, usiogope majaribu. Mungu amesema hivi, hata acha ujaribiwe kupita uwezavyo, atafanya mlango wa kutokea. Wakati unaona jaribu linazidi kuwa kali, endelea kumsifu Mungu. Mwambie Baba, nakushukuru kwa sababu umeshafanya mlango wa kutokea.
So Mungu kitu alichosema tayari ameshafanya. Amen. Kama anasema atafanya mlango wa kutokea, maana yake ile siku unaingia kwenye jaribu, ndio hiyo hiyo siku Mungu alikuwa anafanya mlango wa kutokea. Ule wakati wana wa Israeli wanaingia kwenye ile bahari inagawanyika inakuwa nchi kavu, ndio wakati huo Mungu alikuwa anatengeneza njia wao kutokea kule mbele. Amen. Na wakati huo maadui zao wanajaribu kupita yale mapito, ndio kwa wakati huo Mungu anafunga ile bahari na kuangamiza maadui zao. Amen. Maana yake ni kwamba wakati unaona maadui zako wanasimama, ni wakati wako wa kuvuka. Ujue ni wakati wako kuingia utukufu mwingine. Ujue ni wakati wako kumuona Mungu kwa namna nyingine. Alafu vile vinywa vya wapumbavu vinafungwa katika jina la Yesu. Wale watu waliokuwa wanasema vibaya, vinywa vyao vinafungwa katika jina la Yesu. Alafu wanakuja kugundua kwamba huyu mtu tuliyemnenea mabaya ni mtu ambaye ana Mungu ndani yake. Ni mtu ambaye hategemei tunachokitegemea sisi. Sisi tunategemea magari na farasi na pesa zetu na wanadamu. Yeye anamtegemea jina la Bwana wa majeshi. Na kwa hilo jina hakuna kushindwa, ila kuna kushinda tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi uko kwenye mapito gani, mwambie Yesu nakushukuru. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha, wewe ni Mungu ambaye unaachilia majibu yangu siku ya leo. Isikubadilishe hali ulio nayo. Amen. Utaamka asubuhi, utakuwa unajisikia vibaya vibaya hivi. Mtukuze Mungu. Utalala usiku, utaamka asubuhi, utaota ndoto mbaya kweli. Sema hivi ndio ndoto jamani, mbona nimeona kama vile ndio nakwenda kufa kufa. Usianze kuwaza ndoto, mtukuze Bwana. Haleluya! Wewe mtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utafika nyumbani utakuta watoto wameharibu haribu pale, yaani nyumbani hapaeleweki, sijui wamefanyeje, unakuta TV wameiunguza, unakuta sijui nini. Usiwalaumu watoto, mtukuze nani? Haleluya! Yaani ukiona kitu kinachokufanya ulaumu, geuka, geuka, achana nacho kabisa. Mwambie mimi hiki sijui kama watoto wameharibu chochote nyumbani, najua Mungu alichonibariki kipo. Amen. Haleluya. Haleluya. Ukianza tu kuwalaumu watoto, umetoka kwenye kumsifu Mungu. Lakini ukianza kumwambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya watoto, umenipa watoto wazuri, ninakutukuza kwa ajili yao, ninakushukuru kwa ajili ya nyumba yangu. Wewe mtukuze Mungu, utaona ushindi. Mume wako anakusumbua, mke wako anakusumbua, usimlaumu, mtukuze nani? Kwani Mungu alikuwa hakuoni kipindi unafunga naye ndoa? Unafikiri Mungu amemuona leo? Haleluya! Haleluya! Paulo anasema hivi, hata kama una mwanamume ambaye hajaamini, usimwache, kwa sababu wewe unaweza kuwa sababu ya yeye kuokolewa. Na kama mwanamke una mwanamke una mwanaume ambaye haamini, au mwanamume una mwanamke ambaye hajaokoka, usimwache. Acha kwenda kwa watu unaanza kumsengenya mke wako, yaani mke wangu jamani, au yaani mume wangu jamani, yaani sijui yeye yukoje, angalau angekuwa anafanya kama mke wa fulani anavyofanya. Wewe acha ujinga, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana nakushukuru kwa ajili ya mke wangu, ni mzuri, anapendeza. Watu wanavyomsema ndivyo sijui, anavyofanya ndivyo sijui. Mimi nachojua Mungu huyu ndio uliyenipa, na utamuokoa na utamponya kwa sababu yangu. Haleluya. Ataingia mbinguni kwa sababu yangu. Haleluya. Atauona upendo wa Mungu kwa sababu. Amen. Petro alivyomkana Yesu mara tatu. Uliona Yesu analaumu. Akasema hivi kweli Petro, kweli Petro uliweza kunikana mara tatu? Kweli Petro, nilibariki mikate ukala. Nilitembea juu ya maji tukatembea wote. Ukasema unijui mara tatu na nilikwambia. Unajua watu wengi wanapenda kusema hivi, nilikwambia kile kitu usifanye. Sasa umefanya vile vile. Wewe unamlaumu hivi huyu mtu kabisa, nilimwambia aamke asubuhi afanye moja mbili tatu, lakini hajafanya, akachelewa kuamka. Yeye anasema nilimwambia. Yesu alimwambia Petro atanikana mara tatu, na bado akamwombea, na bado Petro akamkana. Lakini Yesu alipofufuka akasema, Simoni Petro, wanipenda? Haleluya! Haleluya! Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Roho shakara masekele ya wakuya. Haleluya! Amen. Kwa lugha nyingine Yesu pale alikuwa anamwambia kwamba Petro, mimi nakupenda. Alafu na Petro naye anamwambia na mimi nakupenda pia. Haleluya! Ile siku ambayo ulitakiwa umlaumu mtu, unamwambia nakupenda, ninakujali, wewe ni wa thamani kwangu. Kwa Sababu Kristo yumo ndani yako. Ile siku ya dhiki ndio siku yenye majibu. Siku ambayo shetani alikuwa anataka amharibu Petro, ndio hiyo hiyo siku Yesu akawa amemwombea imani yake isitindike, na yule yule Petro ambaye anakwenda kujaribiwa ndio yule yule atakuja kuongoka na kuwaimarisha wengine. Yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unamuona mtu anakosea leo, lakini Mungu akiwa amemkusudia ni huyo huyo atakuja waimarishe wengine. Unaweza kuwa unamuona ni kahaba, lakini huyo ndo atasababisha familia yake iokoke. Rahabu aliponya familia yake japokuwa alikuwa ni kahaba. Amen. Sikwambii kwamba ukafanya ukahaba, lakini hata kama mtu akiwa yuko amefungwa kwenye ukahaba, Yesu anaweza kumwokoa. Haleluya. Yesu anaweza kufanya nini? Kumwokoa. Yesu hazuiliwi. Paulo yule yule aliyekuwa anawatesa watakatifu wa Mungu, Mungu akasema sasa ninakutumia wewe ili watu wajue ya kwamba mimi sizuiliwi. Haleluya. Sema Paulo umeweza kuua wengine, hauwezi kumuua Yesu. Amen. Paulo aliweza kuua wanafunzi wa Yesu, lakini Yesu mwenyewe alipomtokea akapiga upofu. Hakuweza. Yesu aliyemo ndani yako hawezi wakamuua. Hata wewe akikudhuru, Yesu aliyemo ndani yako hawezi kumdhuru. Ugonjwa ukikufadhaisha wewe kwenye mwili wako, hauwezi ukamfadhaisha Yesu aliyemo. Hali ya uchumi ikikufadhaisha wewe, haiwezi kumfadhaisha Yesu aliyemo. Majaribu yakikufadhaisha wewe, haiwezi kumfadhaisha Yesu aliyemo ndani yako. Na ninajua sio mimi ninayeishi, bali anayeishi ni nani? Yesu Kristo. Kwa jaribu likija na naambia, sio mimi, ni Yesu Kristo. Amen. Wakati nisema vibaya anasema sio mimi ninayesema vibaya, ni nani? Yesu Kristo. Alafu ukimwachia Yesu nafasi, unaona anashinda tu, na wewe unashinda kupitia yeye. Haleluya. Haleluya. Bwana akujibu siku ya dhiki. Amen. Akuletee muujiza wako ile siku ambayo watu wote wanasema huwezi ukapokea muujiza, ndio hiyo siku ukapokea muujiza. Ule mwaka ambao watu wanasema huwezi ukafanikiwa, ndio huo mwaka ukafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Katika serikali na katika uchumi wa nchi ambao ni mbaya kuliko uchumi wowote ule, ndio ukawe mwaka wako wa wewe kufanikiwa, kwa sababu sio serikali inayokufanikisha, bali ni Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai ndiye anakufanikisha. Sio watu wanaokufanikisha, bali ni Bwana wetu Yesu Kristo anayekufanikisha. Sio watu wanaokuponya, sio madaktari wanaokuponya, ila ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alibeba dhambi zako, akabeba maumivu yako, akabeba majeraha yako. Yeye ndiye anayekuponya, na katika yeye tulipokea uponyaji tangu milele yote. Kwa hiyo haijalishi madaktari wamesema hutapona, lakini Yesu amesema nimepona, na najua nimepona na sitakufa bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Mungu Baba. Tusimame. Rosobratia makara sabra ante konda liga reko saga bashatai reke saga rabakatai. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.